Nam, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia. Serikali ya China yasema iko tayari kukabiliana na ushuru kutokana na kupungua kwa utegemezi wake kwenye soko la Marekani. Mapato ya mauzo katika sekta ya utengenezaji China yaendelea kukua, na hafla ya kuwakumbuka Wachina waliofariki wakijenga reli ya Tazara yafanyika nchini Tanzania. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Nam, karibu tena. China sasa imejiandaa vyema zaidi kukabiliana na athari za ushuru wa Marekani kuliko ilivyokuwa wakati wa utawala wa kwanza wa Trump, kwani utegemezi wake unaopungua kwenye soko la Marekani umeongeza imani yake ya kustahimili changamoto za kiuchumi. Tom Wanjala ana maelezo zaidi.
Mvutano wa kibiashara kati ya mataifa mawili yenye uchumi mkubwa zaidi duniani umeongezeka hivi karibuni huku Marekani ikitangaza ushuru wa asilimia 34 kwa bidhaa za kuagizwa kutoka China kufuatia ongezeko la awali la ushuru la asilimia 20 lililotangazwa mapema mwezi huu. Kama jibu, China ilitangaza kuwa itaweka ushuru wa ziada wa asilimia 34 kwa bidhaa zote kutoka Marekani kuanzia tarehe 10 mwezi huu wa Aprili. Baada ya hatua hiyo ya China, Marekani ilitishia kuongeza tena ushuru kwa bidhaa za China kwa asilimia 50, jambo ambalo linaweza kufanya jumla ya ushuru kufikia asilimia 104. Katika mahojiano na CGTN, Gong Jiong, profesa wa uchumi katika Chuo Kikuu cha Biashara na Uchumi cha Beijing, alitoa maoni yake kuhusu mvutano unaoendelea wa kibiashara.
I think looking back, it's good that we'll be preparing for this. At least the percentage of the U.S. market in China's total export market is less than 14% right now. So, at the end of the day, if indeed we come down to a doomsday scenario, it's still bearable. It's still something that we can withstand as we move forward.
Gong aliongeza kuwa China inajiandaa kwa hali ngumu zaidi kwa mabadiliko yanayoendelea katika biashara ya kimataifa. Hali ya sintofahamu na misukosuko zaidi inatarajiwa kuendelea. Mapema wiki hii, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya kuhusu athari mbaya ambazo ushuru wa ziada unaweza kusababisha kwa nchi zinazoendelea.
Trade wars are extremely negative. Nobody wins with a trade war. Everybody tends to lose. And I'm particularly worried with the most vulnerable developing countries in which the impact will be more devastating. I sincerely hope that we will have no recession, because a recession will have dramatic consequences, especially for the poorest people in the world.
China imeongeza juhudi katika mchakato wa kuimarisha kilimo cha kisasa huku mfumo wa data na mashine za kilimo zikitumika katika msimu huu wa kupanda. Aina mpya ya mazao imepandwa katika maeneo mbalimbali ya China. Simiyu Wanjala ana maelezo zaidi.
Katika mji wa Beijing, jukwaa la uchaguzi wa aina za mazao lililotumia data kubwa limeanza kutumika kwa kiwango kikubwa kwa mara ya kwanza. Jukwaa hili linagawanya maeneo makubwa ya uzalishaji wa mahindi nchini China katika gridi zaidi ya 60,000, kila moja ikiwa ni ukubwa wa takriban kilomita 5 kwa 5. Kwa msaada wa teknolojia ya kufuatilia kwa satelaiti na algorithm za mazingira ya kilimo, mfumo huu unaweza kubaini eneo bora la ukuaji wa aina mpya za mahindi. Zaidi ya hayo, mashine na vifaa vya kisasa vya kilimo vimeanza kutumika nchini kote ili kuboresha uzalishaji wa kilimo. Katika wilaya ya Pukou, jiji la Nanjing, mkoani Jiangsu, wahandisi wanafanya majaribio ya drone mpya iliyotengenezwa. Drone hii ambayo ina mfumo wa kutambua sauti inaweza kuinuka na kutekeleza kazi shambani kwa kufuata sauti tu.
Katika jiji la Haining mkoani Xinjiang, mfano wa AI umeanza kutumika katika shughuli za kilimo katika msimu wa upanzi.
Mapato ya mauzo katika sekta ya utengenezaji nchini China yameendelea kukua katika robo ya kwanza mwaka huu, yakichangiwa na ukuaji mkubwa katika sekta ya teknolojia ya juu. Takwimu kutoka Mamlaka ya Ushuru ya Taifa zinaonyesha kuwa sekta hizi zimechangia kwa kiasi kikubwa katika kuhimili ukuaji wa uchumi wa taifa. Carla Nasoro anaarifu zaidi.
Mapato ya mauzo katika sekta ya utengenezaji nchini China yameendelea kukua katika robo ya kwanza ya mwaka huu, huku sekta za teknolojia ya juu zikionyesha ukuaji mkubwa wa mauzo, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Mamlaka ya Ushuru ya Kitaifa. Kulingana na data, kodi ya ongezeko la thamani yaani VAT katika robo ya kwanza, mapato ya mauzo katika sekta ya utengenezaji yaliongezeka kwa asilimia 4.8 ikilinganishwa na mwaka uliopita, yakichangia asilimia 29.1 ya mauzo yote kitaifa. Sekta ya utengenezaji wa vifaa ilikuwa na ongezeko la mapato ya mauzo ya asilimia 9.7 ikilinganishwa na mwaka uliopita, ikiendelea kuwa na kasi kubwa ya ukuaji. Katika jiji la Dalian lililopo kaskazini mashariki mwa China katika mkoa wa Liaoning, kampuni moja ya utengenezaji wa vifaa vya reli inayozalisha vizuia joto vya breki, feni za uingizaji hewa na feni za kupooza kwa ajili ya treni imekuwa ikipokea oda nyingi katika siku za hivi karibuni. Mwaka huu kampuni hiyo imefanikiwa kutekeleza hataza kadhaa na bidhaa zake zikitumika kwenye treni kubwa za ndani kama vile treni ya mwendokasi ya Fuxing na pia zimesafirishwa kwenda New Zealand, Kazakhstan na Nigeria. Utengenezaji wa vifaa ni uti wa mgongo wa viwanda katika jiji la Dalian ambapo kampuni 21,267 katika sekta hiyo zimenufaika na mfumo wa huduma za akili bandia pamoja na sera maalum za upendeleo zilizowekwa na mamlaka za ushuru za eneo hilo kwa kushirikiana na shirikisho la viwanda na biashara na idara nyingine. Mapato ya mauzo katika sekta za utengenezaji wa bidhaa za kidijitali na matumizi ya teknolojia ya kidijitali yaliongezeka kwa asilimia 12 na 11.6 mtawalia, yakionyesha muunganiko unaoendelea kati ya sekta za kidijitali na viwanda vya jadi.
Jijini Dar es Salaam, kumbukizi maalum iliandaliwa kuenzi wahandisi, mafundi na wafanyikazi 70 wa Kichina waliopoteza maisha wakati wa ujenzi wa reli ya Tazara. Reli hiyo ya kihistoria iliyopewa jina Uhuru Railway ni matokeo ya msaada wa China kwa mkopo wa riba nafuu. Nilifuatilia taarifa hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Reli ya Tazara maarufu pia kama Uhuru Railway au Reli ya Uhuru ilijengwa kati ya mwaka 1970 na 1975 kwa msaada wa mkopo usio na riba kutoka China kama mradi wa Turnkey. Leo hii mashujaa hao wa Kichina waliojitoa mhanga wamelala kwa heshima chini ya ardhi ya Kitanzania. Hafla hiyo iliyoandaliwa na ubalozi wa China nchini Tanzania ikifanyika sambamba na siku ya Qingming, siku ya jadi ya Wachina ya kuwakumbuka waliotangulia. Hafla hiyo ilihudhuriwa na maafisa kutoka ubalozi wa China, viongozi wa serikali ya Tanzania wakiwemo naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile pamoja na wanajamii wa Kichina na wananchi wa kawaida.
We should not forget to remember all those who lost their lives for this wonderful.
Tusisahau kamwe wale wote waliopoteza maisha yao kwa mafanikio haya makubwa.
The government of Tanzania and Zambia will never and forever remember the ultimate sacrifice that the Chinese people gave during the construction of this line.
Serikali za Tanzania na Zambia zitawakumbuka milele kwa kujitoa kwa hali na mali kwa ajili ya reli hii.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya reli ya Tazara Bruno Chingandu alisisitiza kuwa Tazara si reli tu, bali pia ni alama ya mshikamano wa kimataifa uliojengwa juu ya msingi wa ujasiri, kujitolea na uthubutu.
Tazara, it is a legacy of international solidarity forged through dedication, resilience, and sacrifice.
Reli hii imekuwa mwanga wa uhuru wa kisiasa na kiuchumi kwa Tanzania na Zambia. Ni historia hai, urithi wa ushirikiano wa dhati kati ya mataifa yetu.
This railway transformed history, becoming a lifeline for political, and economical independence and development in Tanzania and Zambia.
Wang Yong, kaimu wa ubalozi wa China nchini Tanzania, aliwataja mashujaa hao kama mashujaa wa kweli ambao urithi wao unaendelea kuonyesha urafiki wa kudumu kati ya China, Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla. Tazara ina urefu wa kilomita 1860 ikianzia Dar es Salaam hadi New Kapiri Mposhi nchini Zambia. Tangu ilipoanza kufanya kazi rasmi mnamo Julai mwaka 1976, reli hiyo imekuwa uti wa mgongo wa maendeleo ya kiuchumi kwa maeneo mengi ya Afrika ya kusini mwa jangwa la Sahara. Zaidi ya watu 50,000 wameuawa katika ukanda wa Gaza tangu mashambulizi ya kijeshi ya Israel kuanza Oktoba mwaka 2023. Licha ya makubaliano ya kusitisha vita awali, sasa hali inaendelea kuwa mbaya, huku viongozi wa kimataifa wakieleza wasiwasi wao kuhusu janga la kibinadamu. Ronald Mutie ana maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa mamlaka za afya katika ukanda wa Gaza, idadi ya Wapalestina waliofariki katika ukanda huo imeongezeka na kufikia 50,810 huku wengine 115,688 wakijeruhiwa kutokana na operesheni za kijeshi tangu Israeli kuanza mashambulizi yake Oktoba 7 mwaka 2023. Tangu kuanza tena kwa mashambulizi ya kijeshi ya Israel tarehe 18 Machi ambayo yalipelekea kuvunjika kwa usitishaji wa vita na mapigano kwa miezi miwili, Wapalestina 1450 wameuawa na wengine 3647 kujeruhiwa. Rais wa Marekani Donald Trump kwa mara nyingine alipendekeza kuidhibiti na kuimiliki Gaza na kuwahamisha Wapalestina wanaoishi huko kwenda katika nchi mbalimbali wakati wa mkutano wake na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu. Trump pia alitaja kuachiwa kwa mateka wanaoshikiliwa Gaza kuwa kipaumbele cha juu zaidi na akaonyesha matumaini yake kuhusu mazungumzo yanayoendelea, ingawa hakutoa maelezo yoyote mahususi. Siku hiyo hiyo, rais wa Misri Abdel Al Fattah Al Sisi alikutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliyekuwa ziarani mjini Cairo. Katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, viongozi wawili hao walikataa kwa pamoja wito wowote ule wa kuwahamisha Wapalestina kutoka ardhi yao na kuunganishwa kwa Gaza na Ukingo wa Magharibi na Israel. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric alionya siku ya Jumatatu kwamba Israel sasa inadhibiti zaidi ya asilimia 50 ya Gaza na inawabana Wapalestina kwenye maeneo ambayo yanazidi kupungua, jambo ambalo linaweza kusababisha janga kubwa zaidi la kibinadamu. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa siku ya Jumanne, Hamas ilionya kuwa kuendelea na mashambulizi ya kijeshi ya Israel katika ukanda wa Gaza kunaweka maisha ya mateka wa Kiyahudi hatarini badala ya kuleta matumaini ya kuachiwa kwao salama, ikisisitiza kuwa njia pekee ya kuhakikisha mateka wanarudi nyumbani ni kupitia mazungumzo.
Na kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China, Zakia Peng anatufahamisha kuhusu kifaa cha msaada wa utambuzi kinachotumia akili bandia na kusaidia kupunguza matukio ya saratani.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kifaa cha msaada wa utambuzi kinachotumia akili bandia kilichotengenezwa na kampuni kubwa ya teknolojia ya Tencent kinaboresha kiwango cha ugunduzi wa ukuaji usio kawaida wa seli na hivyo kupunguzwa matukio ya saratani na kuwezesha kupatikana kwa huduma ya utambuzi na tiba kwa watu wengi.
Hospitali Kuu ya Wenzhou imekuwa moja ya hospitali za mwanzo kutumia teknolojia hiyo inayoitwa Miing kwa wakati halisi na kusaidia kugundua saratani ya utumbo, na madaktari wameipokea vizuri. Daktari Panjie kutoka idara ya magonjwa ya tumbo ni mtaalam wa vipimo vya awali, ugunduzi na tiba ya saratani ya mfumo wa chakula. Kama mkuu wa idara, ameutambulisha mfumo wa AI ili kuwezesha ugunduzi na utaratibu wa matibabu. Daktari Panjie kutoka idara ya magonjwa ya tumbo amesema AI inatumia sehemu ya picha na tahadhari kuwaambia madaktari kuangalie kwa karibu zaidi. Binadamu wana ukomo.
Lakini hili si tatizo kwa mashine. Kwa mujibu wa wabunifu wa Miing, vifaa vya AI kama hicho vinalenga kuboresha ufanisi wa ugunduzi na sio kuchukua nafasi ya madaktari na hata kuwapunguzia muda wa kazi zao ili waweze kufuatilia masuala ambayo binadamu pekee wanaweza kushughulikia. Pia mfumo huo unawaruhusu madaktari vijana kupata uzoefu kama vitendo bila ya kupuuza mahitaji ya mgonjwa. Kwa mujibu wa Alex Ng, rais wa idara ya afya ya Tencent, video zote tofauti zinaweza kuinua ngazi ya daktari mzoefu. Wanatengeneza mfumo wa kutatua matatizo ili uweze kujifunza.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Haya, katika sehemu yetu ya Jifunze Kichina, katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia ambayo ni rahisi na ya kuvutia. Hebu tujiunge pamoja ili tuweze kujifunza Kichina.
第九课，今天星期几？
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Leo tutajifunza jinsi ya kuandika herufi za Kichina. Tafadhali andaa karatasi na kalamu yako. Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kulingana na Pinyin, kisha fuatana na mwalimu kuandika.
生。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
日。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
月。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
经。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
天。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
明。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Tafadhali sikiliza rekodi na uchague jibu sahihi.
日。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个，日。
金。
第一个，金。
天。
第二个，天。
星。
第一个，星。
月。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个，月。
Kazi ya kufanya nyumbani ya leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
再见。
Kufikia hapo ndipo ninapokamilisha basi makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Mimi ni Jacob Mogoa na nasema shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.